Tofauti, wanariadha tofauti watakuwa wanaelekea mjini wa Paris Olympic, kwenye Olimpiki basi kwenye mashindano ya Olimpiki. Tuangalie ni kipi ambacho kinafanyika humu nchini na kuwa timu ya taifa ambayo ni ya soka ambayo ni Harambee Stars wanazidi kujiandaa, wanajiandaa kushiriki kwenye dimba la Four Nation ambayo litakuwa linaandaliwa kule Malawi siku chache zijazo. Timu hiyo basi imekita kambi katika majana, walikuwa wanafanya mazoezi yao pale Ngong Road katika ule uwanja mpya ambao unazidi kujengwa, uwanja wa Talanta Stadium. Unaona picha za moja kwa moja hapo, unaona wanasoka ambao wanacheza humu nchini ama wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya soka humu nchini, wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi za kimataifa ama ligi za nchi za nje wanatarajiwa kurejea humu nchini, na ndiposa sasa moja kwa moja mtazamaji, nitakuwa nashirikisha wale ambao ninao studioni. Kwa hivyo nitakuwa naanza nayo kaka Fred, kikosi kizima unakiona, maandalizi ndio ambao unayaona, sijui utakuwa unazungumziaje kuhusu timu hii ya Harambee Stars. Pia tuliweza kuona kikosi kizima kiliweza kutajwa na ule kocha ambaye ni Engin Firat, na sikuweza kupata fursa ya kukuuliza moja kwa moja watazamaji wakiangalia, je, wewe uliridhika kwanza na kile kikosi? Na ukiangalia kikosi kile ambacho kiko pale, wewe uliridhika nacho?
Mimi kwa maoni yangu niliridhika na wachezaji ambao walitajwa. Unajua kwa sasa kikosi kinajiandaa kando na michuano ambayo tunaenda kucheza kule Malawi. Tunajiandaa kucheza katika mechi za kufuzu kombe la ulimwengu. Baada ya mechi zetu mbili ambazo tulianza nazo tukapoteza moja, tukapata ushindi katika mechi moja. Ni wakati tu wa kuweza kurudisha ile form ambayo tumekuwa tukitarajia. Kwa upande wa wachezaji nadhani bado siwezi sema lolote, lakini hizi mechi ambazo zinakuja zitatusaidia sana kwa sababu chini ya siku 10 tutacheza mechi tatu kama sijakosea, na hizi mechi nadhani tutakuwa tunacheza dhidi ya Zambia, tutakuwa tunacheza dhidi ya Malawi na zitatusaidia angalau kuweza kocha itampa nafasi ya kuweza kuona wachezaji ambao huwa kawaida hawachezi kwenye kikosi ama wale wachezaji ambao huwa wanacheza na mbinu ambayo kocha angelipenda waweze kucheza. Yote 9, 10, maandalizi yetu ndio yataweza kutusaidia katika mechi ambazo zinakuja. Kumbuka tutacheza na Cote d'Ivoire katika mechi ya kufuzu kombe la ulimwengu.
Lucky Riano, unaona umeweza kutazama kile ambacho kinafanyika. Rocho ametaja kuwa huenda tutamenyana kwenye ile dimba la Four Nation, tutamenyana na Malawi, Zambia, Zimbabwe iko pale, na tayari umeona maandalizi jinsi yalivyo. Labda utakuwa unazungumzaje kuhusu timu ya taifa Harambee Stars?
Kikubwa mimi nasema kwamba mi hupenda kuona timu kila wakati ambapo kocha wa timu ya taifa anavyotaja timu yake, mi hupenda kuona zile sura ngeni pale. Maanake nimemwona David Sakwa, mchezaji ambaye amekuwa anapiga kule Bandari, angalau ameweza kuitwa kikosini, lakini kuona kwamba pia kujumlishwa kwake kikosini ina maana kwamba pia kocha ameweza kuangalia kijana huyu anavyojituma pale Bandari, si kwamba tu wale wachezaji ambao nyuso ambazo tumezoea kuziona pale. Kwa hivyo nahisi kwamba pia kuwapatia vijana wadogo muda wa kuweza kuchezea timu ya taifa kidogo, naona kwamba pia itakuwa inajaribu kuleta taswira tofauti na picha tofauti katika timu yetu ya taifa, na kila laheri katika mechi ambazo tutakuwa nazo tarehe 21 mwezi huu kule Malawi. Tunatumai kwamba in fact we are the favorite wa kuweza kuibuka mabingwa katika michuano hiyo ya mataifa mane, na nahisi kwamba iwapo tutaibuka mabingwa itakuwa inatusaidia katika orodha za FIFA na kusonga mbele.
We are the favorite. Kuna zile graphics ambao tulitengenezewa za ambao timu moja kwa moja mtazamaji, ndio hizo timu ambazo zitamenyana na Kenya ambayo ni Harambee Stars. Kunayo Malawi, Zambia, Zimbabwe na Abango umetazama ndio hiyo picha hapo. Na Lucky ametaja nafasi ya wachezaji wachanga kwenye kikosi, ametaja David Sakwa wa Bandari FC. Lakini kocha alipozungumza ama alipotaja kile kikosi wengi waliangalia, je, ndio ule mshambuliaji wa Gor Mahia alitajwa, lakini wengi waangalia waone kama atakuwa anamwacha. Lakini tena ukaibuka, mbona tumuoni Austin Odhiambo ambaye ni mmoja kati ya the best midfielders kwenye kikosi hiki. Obango, zungumzia wachezaji ambao labda wametemwa na walikuwa na nafasi yao kwenye kile kikosi, na pia uzungumzie nafasi ya Harambee Stars kuandikisha matokeo mazuri. Zambia tuliona jinsi wanavyocheza, walikuwa kwenye dimba la kombe la bara Afrika. Malawi ndo wao pia na Zimbabwe, na Malawi watakuwa wenyeji.
Naam, nafikiri kikosi kilichotajwa kidogo kiliweza kuleta mushkil kidogo kulingana na wale wachezaji ambao waliwachwa nje. Na kwa maoni yangu naweza fikiria kuwa kwa timu ya taifa tuko na mashindano ambayo yanakuja, mashindano ya kufuzu kombe la dunia, na mashindano ya CHAN.
Ambayo tutaandaa. Maoni yangu ingelikuwa kwamba ile timu ambayo ingesafiri kule Malawi ni timu ambayo labda wale wachezaji wa hapa humu nchini ambao tunatarajia watacheza yale mashindano ya CHAN. Wengi wangelikuwa katika ile timu, manake mashindano yale tunategemea sana kwa sasa ni hayo ya CHAN, manake yatakuwa mashindano ya tutaandaa mara moja alafu kisha. Na ukumbuke kombe la dunia, kufuzu kwa kombe la dunia pia tutahitaji kucheza mechi nyingi hapa nyumbani na labda ugenini. Lakini utapata kuwa kikosi kile naweza sema kuwa kocha amejaribu kujumuisha wachezaji ambao labda wale wako kule ng'ambo na wale wako humu nchini. Na lakini naweza sema kuwa kuna mchezaji ambaye naweza sema kuwa labda ameleta utata ambaye ni Austin Odhiambo. Mchezaji ambaye amenawiri sana sana. Na tuelewi kwa nini kocha Firat aliweza kumwacha nje. Manake amekuwa akinawiri pale Gor Mahia. Gor Mahia iko kileleni pale na wengi wanasema ukiangalia zile mechi zote za Gor Mahia amechangia sana Gor Mahia kuweza kushinda. Hatuelewi manake huenda ikawa ni kama ile kesi ya Benson Omala pia. Watu walipiga kelele kisha baadaye akaanza kusema, kocha mwenyewe akaanza kusema oh, mara alikuwa aende kule sijui wapi Libya ama wapi, zile fedha zilikuwa hazitoshi, anafaa kulipwa pesa nyingi. Kwa hivyo hatuelewi kwa nini kocha, lakini kwa Austin Odhiambo hata mimi naweza sema kubaliana na mashabiki kama ambao wadau wa mpira kuwa Austin Odhiambo anafaa kuwa katika kile kikosi, maanake ni mchezaji ambayo ukiangalia creativity, ukiniambia nilinganishe Austin Odhiambo na Kenneth Muguna, ukiangalia miaka ya Austin Odhiambo na Kenneth Muguna kidogo utaweza sema kuwa Odhiambo anafaa kuwa pale. Muguna sijaiona katika hata kwenye KPL akifanya mambo. Nafikiri tu ni zile majina za nafikiri kuna pia shida ambayo ya kuweza kuangalia kufanya monitoring ya wachezaji wanavyocheza. Huyu kocha sijui wanavyosema ni mtalii, hatuelewi. Rafiki ya Rocho huyu, rafiki ya Rocho sana. Manake ana muda gani? Manake kuna wachezaji ambao tunaona
Ndio.
wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya taifa, lakini huwezi utashangaa kwa nini huwa hawawezi kujumuishwa katika kile kikosi, ama lazima upitie labda Kariobangi Sharks ndio uweze kwenye kikosi.
Arocho ametaja kuhusu mtalii, ametaja kwa utani tu mtalii nini. Wewe umetembea kwenye nyuga zetu mbalimbali, unatembea kwenye kila weekend uko pale, unatazama mechi tofauti. Mara ngapi umepatana na ule kocha? Na sababu ukiangalia timu kama vile Uingereza, Southgate yuko pale kila weekend timu fulani ikicheza.
Na mwanzo huyu kocha alipo
Umepatana naye mara ngapi?